Hiyo ndio sadaka ya kwanza, sadaka ya muda wako kuweka kwa ajili ya Bwana. Hiyo ni sadaka kubwa ya kwanza kabisa, na ninaamini kabisa Mungu hatakuacha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mimi pia namshukuru Mungu kwa neema yake pekee. Nashukuru pia kwa ajili ya wote ambao ninawaona hapa, wengine ambao kidogo siku mbili tatu nilikuwa sijawaona, lakini nimewaona, ni furaha. Na wale wengine japokuwa hatuko nao kwenye mtandao, mawasiliano yamekuwa ya shida, lakini tunaamini wamekusanyika wakati huu wakitegemea kabisa kupokea kwa Bwana. Nasi tunaamini kabisa Mungu wetu ni mwaminifu, hata waacha, kwa sababu na wenyewe pia wametoa muda wao, wako kwenye maeneo yale wakitarajia kupokea kutoka kwa Bwana, na Mungu yuko pamoja nao hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi leo ni wiki yetu ya kwanza kabisa, ni wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa mwaka huu 2024. Ni wiki yetu ya kwanza kabisa, nasi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, na hata ujumbe wa leo tunaendelea kumshukuru Mungu. Ujumbe wa leo unasema imani ya kushukuru ina nguvu. Imani ya kumshukuru Mungu ina nguvu. Unajua shukrani ni muhimu sana katika kila jambo unalotendewa. Ni vizuri ukamshukuru Mungu. Ni vizuri sana ukamshukuru Mungu. Mungu anapendezwa na shukrani. Nikwambie, Mungu anapendezwa na shukrani. Kuna wakati Mungu alisikitika sana. Kuna wakati Mungu alisikitika sana. Aliwaponya watu 10, lakini akarudi huyu mmoja kutoa shukrani. Katikati ya watu 10 ambao wameponywa, alirudi mtu mmoja tu kutoa shukrani. Hiyo inamaanisha kwamba tulio wengi tukishabarikiwa, tukishafanikiwa, hatukumbuki tena kuja kumtolea Mungu shukrani. Unajua kuna shukrani ambazo zile za kawaida sana, kwamba asante, hiyo ni kawaida sana. No, lakini kuna shukrani ambayo inatoka kwenye kilindi cha moyo wako. Katika tu hali ya kawaida, mtu akikusaidia, ulikuwa na shida yako, mtu akakusaidia, halafu ukaenda ukafanikiwa, halafu ukamrudia yule mtu ukamwambia nakushukuru baba, au nakushukuru rafiki yangu, umenisaidia nami nimekwenda nimefanikiwa, ninakushukuru sana. Na wakati mwingine yamkini hata ukashika hata kazawadi, pengine ulienda safari yako kutarajia umerudi salama. Yule mtu ambaye umekuja kumshukuru atajisikia vizuri sana, na kama uliomba mahitaji fulani na pengine amekupa mojawapo, anaweza akakupa na mengine. Katika hali ya kawaida tu ya kibinadamu. Sembuse Mungu. Mungu ndio maana alisikitika alipoona wale 9 wote wamepotea, amerudi tu mtu mmoja. Akasema wako wapi wale kenda? Maana waliponywa 10, lakini amerudi mmoja. Mmoja maana yake ni asilimia moja ni 1 ya 10. Hiyo aliyoongea ni Yesu. Kwa maana hiyo ndio tabia ya wanadamu ilivyo. Ina maana katikati ya watu wanaoponywa ni 1% tu ya 10, au katika 100 ni 10% tu ndio ambao Wanarudi kumshukuru Mungu. Waliobaki wakishafanikiwa wanapotea huko kwa huko, wanatokomea huko kwa huko. Kwa hiyo ni vema tukamshukuru Mungu. Kwa kweli ni vema tukamshukuru Mungu. Kwa nini nasema haya? Fikiria wewe mwenyewe binafsi. Mungu ametulinda. Kuna umuhimu sana wa kutoa shukrani, na kuna mambo muhimu matatu ya kuweza kumshukuru Mungu, hasa kwa mwaka huu uliopita wa 2023. Kuna mambo matatu ya kumshukuru Mungu. Kwanza, Mungu ametulinda. Mungu ametulinda mwaka mzima. Mungu ametulinda, ametupigania. Mwaka mmoja una siku ngapi? Una siku 365, sijui na robo. Mwaka mmoja una siku 365 na robo. Siku zote hizo Mungu amekuwa pamoja nawe akikulinda, kupigania. Wako wenzako kabisa hawakupata hiyo nafasi. Katikati ya hiyo siku 365 za mwaka huu uliopita, wako wengine wameishia njiani kabisa, wameishia njiani, hawakuweza kuuona huu mwaka kama ulivyouona wewe. Na walikuwa wanafanya mambo yao, shughuli zao kama kawaida, wakiamini kabisa kwamba wanajipanga kwa ajili ya kuingia mwaka huu mwingine. Na hata wewe na mimi tulikuwa tuko tunapanga mambo yetu, si kwa kwamba tuna wema. Sisi ambao Mungu amekupa nafasi hii hatuna wema wowote, ila nakwambia kuna liko kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu Mungu yeye haangalii, hakuangalii wewe udhaifu wako. Anakwambia katikati ya madhaifu yako ataonyesha matendo makuu. Sasa unaweza ukawa unakata tamaa. Unaweza kuwa umekwazwa na mtu au kwa tabia yako ulionayo unajitahidi kuacha ile tabia lakini huwezi. Unajitahidi kuacha jambo fulani ambalo linakukera lakini huwezi. Hata wewe mwenyewe unasema mimi kwa kweli ni kwa neema. Na hata hapa ninapoongea unaweza ukafikiria moyoni mwako kwamba mimi ni kitu gani ambacho umempa Bwana. Fikiria wewe mwenyewe miaka siku 365 za mwaka mzima. Hizo siku 365 nikwambie, hebu zizidishe kwa miaka ulionayo sasa hivi. Zidisha hizo siku 365. Zidisha kwa miaka ulionayo sasa hivi. Nakwambia kama una miaka 30, zidisha mara 365 kwamba Mungu amekuwa pamoja nao mpaka sasa, itakuwa ni maelfu na maelfu ya siku. Katikati ya miaka hiyo kuna mamilioni na mamilioni wameondoka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndio maana nasema tumshukuru Mungu. Nguvu ya imani ya kumshukuru Mungu, yaani kumshukuru Mungu kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kwa jinsi Mungu alivyokupigania mpaka umefikia hapo ulipo. Maana amekulinda, amekulinda. Wako maadui zako wamekutafuta usiku na mchana. Ukiingia yeye anakufuatilia, anakufuatilia akumalize. Katikati ya wale watu waliopotea, na wewe anataka akupoteze. Wewe na mimi, Mungu ametupigania kwa staili ya ajabu. Kuna wakati umeponea chupuchupu, Mungu amekuvusha. Ni muhimu sana kumshukuru Mungu.
Swala la kumshukuru Mungu ni la muhimu sana, na ndio maana nasema kumshukuru Mungu kwenye mwaka huu uliokwisha kupita, kwa sababu amefanya mambo makubwa mno kwako. Siku hizo 365 ambazo Mungu amekupigania, amekulinda, umeingia ukitoka usiku na mchana, yuko pamoja na wewe. Watu wanakutafuta wewe katika mazingira usiyoyajua, wanaitafuta familia yako, watoto wako waangamizwe, na hata wameweka mpaka tarehe kwamba huyu hatavuka hapa, huyu hatavuka hapa. Unajua adui kwenye rada zake anatega, na kwa sababu kuna waliopatikana kwenye mazingira hayo, anaamini hata wewe kwenye mazingira yale, anajua ukifika pale na wewe utaondoka tu, lakini mkono wa Bwana haukupunguka kwa juu yako, amekupigania, umevuka hapo. Mpaka sasa adui haelewi ni kitu gani wewe umevuka kwenye mitego yake. Maana kuna mitego mingi adui amekutegea ili usifanikiwe, lakini Bwana amekuvusha, Mungu amekulinda. Ni muhimu kumshukuru Mungu, yaani nguvu ile ya kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Jambo la pili, Mungu amekuponya, ametuponya wewe na mimi. Yako magonjwa mbalimbali ambayo yanazuka from nowhere, hayaeleweki. Hata wakati mwingine madaktari hawajui ni kitu gani. Unakuta magonjwa yanaibuka tu, yanaibuka tu. Katikati ya magonjwa hayo, wengine wameondoka kabisa, wameondoka. Na wakati mwingine hata wewe umeugua ugonjwa huo huo, lakini Mungu amekuponya. Wenzako wameishia hapo. Sio kwa ajili ya wema tulionao, wala sio kwa ajili ya uzuri ulionao au nilionao. Ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu. Magonjwa yamekuja hapa katikati, yamefagia watu wengi, watu maarufu wameondoka. Wewe na mimi tuko hai, wewe na mimi tuko hai. Mungu ametupigania, Mungu ametuponya. Ndugu yangu, ni lazima tumshukuru. Sio shukrani ile ya kawaida kawaida, hapana. Unajua kumshukuru Mungu kwa kutoka kwenye vilindi vya moyo wako, kutoka kwa nguvu ile ya imani, ni pale unapotafakari Mungu alikokutoa. Ukiangalia marafiki zako wengine ulikuwa unawapenda, lakini wameondoka. Watu wanaondoka, hata wewe mwenyewe wakati mwingine unakuwa na wasiwasi kwamba nitatoboa kweli, lakini hatimaye Mungu amekupigania. Siku hizo 365 si kitu cha kawaida. Adui amepambana na wewe. Wewe unaweza kuona kawaida, lakini adui amepambana na wewe akumalize kwenye shughuli zako, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kila mahali. Adui kazi yake ni kuharibu, yeye kazi yake ni kuharibu. Hata kwa watoto wako walioko shuleni wanaosoma, yaani yeye anaangalia hata unafanya nini, aharibu tu. Lakini mkono wa Bwana haukupunguka juu yako. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Nimekwambia, ninakupa homework hiyo, kaangalie siku 365 na robo ambazo Mungu amekulinda mwaka mzima. Nikakwambia hizo siku 365 ukazizidishe, kakae chini kazizidishe na miaka ulionayo. Mimi sijui una miaka mingapi, lakini ninachokielewa, hata kama una miaka 20 itakuwa una maelfu ya siku. Ukiwa na miaka 30 au 35, 40 Yanafika maelfu ya siku kama 30, 25,000 hivi, kitu kama hicho. Siku hizo ni nyingi mno ambazo Mungu amekulinda, amekupigania. Walio wengi hawakuweza, wengine wameondolewa mapema kabisa. Mtoto anazaliwa siku mbili ameshaondoka. Usifikirie ni kitu cha kawaida. Ni adui ametega. Umepata mimba, adui anatega, anajua kitu gani kinataka kuja. Anaanza kutega mtego mmoja mmoja kuanzia mwanzo. Na ndio maana mnaweza mkachukulia hii kitu kirahisi sana, lakini nakwambia kuna nguvu ya Mungu ya pekee ambayo anaifanya kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako na watoto wako na kulinda na kazi zako za mikono yako, kwa sababu anajua yale usiyoyaona wewe, Mungu anayaona, anayaona. Ndio maana nikakwambia Mungu alisikitika sana alipowaponya watu 10, halafu akarudi mmoja tu kutoa shukrani. Akasema wale kenda wako wapi? Waliponywa 10, wale kenda wako wapi? Nikwambie, hiyo inamaanisha kwamba katikati ya watu wanaoponywa, katikati ya watu ambao wanafunguliwa, katikati ya watu ambao wanabarikiwa, wanaorudi ni 1% ya 10 au 10 kwa 100. Ndio maana yake, na ndio uhalisia wa mwanadamu. Mimi nasema watu wa huduma hii ya Kristo hatuwezi kuwa kama hivyo, kwamba Mungu atufungue, Mungu atuponye, atubariki, alafu arudi mmoja. Hapana. Sisi leo tunakwenda kurudi wote kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyofanya kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Maana tunaamini si kitu cha kawaida. Mungu ametenda mambo makubwa mno. Tumekaa tukatafakari, tukaangalia siku hizo 365 ni nyingi sana. Mungu ametupigania kwa viwango ambavyo haviwezi kusemeka. Na ndio nasema sasa hizo siku hebu kazizidishe na miaka ulionayo mpaka kufikia wakati huu, ndipo utajua kwamba Mungu amekupigania kwa namna gani. Anastahili kama unaweza unacho cha kumlipa kweli, sijui, lakini mimi najua hauwezi, hatuna cha kumlipa kwa sababu yeye ndiye anatujua sisi na hatuna wema wowote. Tasoma Zaburi ya 9, Zaburi ya 9 mstari wa kwanza na mpaka wa 3.
Mstari wa kwanza.
Zaburi ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nasikia asema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Ni lazima leo tumshukuru Bwana kwa mioyo yetu yote. Nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Yaani jinsi Mungu alivyokuweza kukulinda, jinsi Mungu alivyopigana na maadui zako. Hana hapa akasema kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuanguka mbele za Bwana. Adui zako wanapigwa kwa staili ambayo wewe hujui. Wale ambao walikutegea wakumalize, adui Mungu aliwamaliza wao kwa namna ambayo wewe hujui. Ndio maana nakwambia ni vema kumshukuru Mungu kwa kweli. Tumshukuru Mungu Mioyo yetu yote, maana ametenda mambo makuu, ametenda mambo makuu mno. Wewe mpaka kuwepo muda huu, wakati huu, kwa kweli ni vema ukamshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, ametubariki. Jambo la tatu ambalo tutakwenda kumshukuru Mungu mwaka huu wa 20 huu uliopita wa 2023, kwamba pia tumeziona baraka zake kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, tumeziona baraka zake. Haijalishi hata kama umepata changamoto ya hapa na pale, lakini mkono wa Bwana haukupungua. Ndio maana hukuweza kufa kwa ajili ya shida yoyote, hukuweza kufa. Na wakati mwingine ni kwa ajili ya kufuata kanuni tu, lakini yamkini tungepaswa tuwe na baraka nyingi sana, lakini wakati mwingine hatukufuata zile taratibu zinazotakiwa za kimungu. Lakini Mungu neema yake ikawa juu yetu, hatukuweza kufa kwa shida, tunaendelea kupokea baraka zake. Kwa hiyo ni muhimu sana wiki ya kwanza ya mwezi huu ambao inaingia mwaka mwingine, imeingia mwaka mwingine, ni wiki ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Unajua, katika kushukuru kuna nguvu kubwa sana. Katika kushukuru kuna nguvu kubwa sana. Hata Yesu Kristo ujue, yeye hakuwa anaomba. Anapokuwa anaenda mbele za Mungu hakuwa anaomba. Ndio maana nakwambia katika kushukuru kuna nguvu kubwa sana. Wakati yeye alipokuwa anamfufua Lazaro, Lazaro amekufa na siku kama 4. Ameenda pale anataka amfufue. Yeye hakuomba. Hakuomba. Alishukuru. Unajua alisemaje? Alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yaani ni kwamba ameshajibiwa kabla hajaomba. Yeye yaani unajua ukisema kwamba umenisikia, yaani tayari Mungu ameshasikia. Yaani kabla wewe hujachukua hatua Mungu ameshasikia. Na ndio maana akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Sio utanisikia. Amesema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kuna nguvu ya pekee ambayo unaipata wakati wa kushukuru. Yaani ni 100% kwamba kile kitu unachokiomba umekipokea tayari. Na ndicho ninachosema siku ya leo. Ndicho ninachosema siku ya leo, hicho kitu. Ninaamini kabisa katika mwaka wa 2023, mwaka huu uliopita huu, ninaamini kabisa kuna mambo ambayo uliandaa au uliyaomba mbele za Bwana, uliyaomba ili uyapate kwenye mwaka ule 2023. Yako mengine umepata, yako mengine hujayapata. Sasa nakuhakikishia hayo ambayo hukuyapata, hayo ambayo yalikuwa yanakusumbua, mengine umepata, mengine hukuyapata. Nguvu ya kushukuru unakwenda kuyapata yote. Unajua, ninapoongea kitu kama hiki, siongei katika hali ya kawaida, ni ufunuo. Na Na shangaa huu ufunuo ni kwamba kama ni ufunuo wa wiki yote hii, kuna wale ambao waliwahi kuja hata jana. Unajua mimi, sisi ni watumishi. Huyu ana utumishi wake, mimi ndio utumishi wangu. Na usifikirie yale anaposimama yeye akihubiri, usifikirie mimi najua, sijui chochote, na mimi nashtukia hapa hapa. Ni mke wangu ndio tuko pamoja, lakini anapopata ufunuo wake, anapokuja kusema hapa, mengine nayapatia hapa hapa. Sasa nimeshangaa jana alipokuwa anatoa ule ufunuo wake, ni kwamba pia umegusa kwenye maeneo ya ujumbe ambao nilikuwa nimeuandaa mimi. Nilikuwa nimeandaa ujumbe mwingine, nikaambiwa hapana, ni kushukuru. Watu washukuru, washukuru, washukuru. Kwa hiyo kwa kushukuru kwa yale ambayo umetaka uyapate mwaka uliopita lakini hukuyapata. Kwa hiyo ile nguvu ya kushukuru unakwenda kuyapokea, na wala hayatachukua muda. Within katikati ya mwezi huu wa Januari, kuanzia leo utakwenda kuyapata kwa nguvu ile ya kushukuru. Maanisha wewe mshukuru Mungu. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Nitasoma ile Hesabu 11:23.
Hesabu ngapi?
Hesabu 11:23, mstari mmoja tu.
Hesabu 11:23. Anasema, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu.
Haleluya. Ninakwambia mkono wa Bwana haujapungua. Haujapungua hata hayo ambayo ulitarajia uyapate hukuyapata mwaka uliopita, unakwenda kuyapata. Mkono wa Bwana haujapungua. Unakwenda kutenda kazi. Wewe amini. Haya maandiko napenda na wewe wakati mwingine ukayathibitishe, usije ukasema naongea ya kwangu. Pale aliposema Bwana Yesu alipokuwa anashukuru, hiyo iko kwenye Yohana 11 vile vile mstari ule wa 41, ili ujue kwamba katika kushukuru kuna nguvu ya pekee. Maana ile ni nguvu ya imani ya kwamba umekwisha kupokea, na wewe leo unataka ukasijisikie kwamba umekwisha kupokea. Haijalishi mazingira gani yanasema. Ulikuwa unataka mtoto, mazingira yote yanasema hauna mtoto, lakini leo unakwenda kushukuru kwamba nimempokea huyo mtoto. Kama ulikuwa unataka mtoto wa kike, kama ulikuwa unataka mtoto wa kiume, uamini kabisa, ushukuru kwamba umeshapokea huyo mtoto. Kama ilikuwa ni unataka kazi, uamini kabisa umekwisha kupokea, ushukuru kwamba Baba, nakushukuru kwa kuwa umenipa kazi. Haijalishi mazingira yanasema nini, uamini kabisa umepokea. Kama unataka ndoa yako iwe katika mazingira fulani, wewe mshukuru Mungu. Haijalishi kuna mambo gani yanajitokeza tokeza, wewe amini, shukuru Mungu kwamba Mungu amekwisha kutenda kwa watoto wako hivyo hivyo, hata kwenye biashara yako. Lile lolote lile ambalo wewe mwenyewe uliliomba kipindi kilichopita, yawezekana hata ni mradi fulani ulitaka ufungue, au pengine ni masomo fulani ulitamani ufikie kiwango fulani, lakini hukufika. Wewe mshukuru Mungu kwamba nakushukuru kwa kuwa umenivusha nimefika kiwango fulani.
Yaani ni kushukuru. Hilo jambo linaingia kwenye ulimwengu wa roho. Linaingia kwenye ulimwengu wa roho. Halafu sasa inakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana Yesu pale ile Yohana 11 mstari wa 41. Hebu soma hapo.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Haleluya. Umesikia? Si maneno yangu. Si maneno yangu. Ni Yesu amesema, Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Na wewe leo ukashukuru Mungu kwa kuwa Baba amesikia maombi yako. Usitishwe na mazingira ya aina yoyote. Adui anaweza akakwambia hakuna kitu, hakuna kitu. Nakwambia asikudanganye, asikudanganye. Nafasi uliyo nayo ni Mungu amekupa. Vinginevyo asingekupa hiyo nafasi, hata uhai huu asingekupa. Mungu yuko pamoja na wewe, anakulinda kuliko wewe unavyojua. Na ndio maana nasema usijidharau, usijidharau. Kuna kitu Mungu anataka akifanye kwenye maisha yako. Unaweza usikione sasa hivi, lakini utakuja kukiona. Utakuja kukiona na utakuja kusema kweli, kumbe Mungu alikuwa amenikusudia jambo fulani. Hawezi kukuacha. Mimi naamini kabisa. Wako wangapi wengine hata hawakuweza kukimbilia Bwana, wako tayari tu, hawana sababu yoyote, wako tu. Wewe umechukua sadaka yako ya muda ukaja mbele za Bwana. Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili yako. Ni lazima ataendelea kulinda, ataendelea kukubariki, ataendelea kukuponya, ataendelea kukufungua. Na kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya utukufu wake itaonekana. Haleluya.
Amen.
Nisomee Marko 11 pia mstari wa 23 na 24.
Marko 11 mstari wa 23, mstari wa 23. Amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen.
Amen.
Ondoa shaka. Ondoa shaka kwamba ni uliomba mwaka umepita hukufanikiwa, mazingira yanakataa kwamba hukupata. Ondoa shaka, unakwenda kupata. Nakwambia unakwenda kupata haja ya moyo wako, yale uliyoyaweka unakwenda kupata. Unapomwambia Bwana, amini kabisa umekwenda umepokea kwenye ulimwengu wa roho, bado tu yadhihirishi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Haleluya.
Amen.
Basi kwenye kipindi hiki ambacho cha wiki yote hii, inawezekana Mungu amekutendea mambo makubwa. Kuna ambayo umeyaona, kuna ambayo hata haya ambayo tunayokwenda kuyaomba sasa, ambayo yanakwenda kujidhihirisha, yanakwenda kudhihirisha, utayaona kwa macho yako haya ya kawaida. Yale ambayo yote ambayo wewe ulitarajia uyapate 2023, lakini hukuweza kuyapata. Na mimi nakwambia kwenye nguvu ya kushukuru unakwenda kuyapata. Kwa hiyo utakapokuwa umeyapata, usijali, utatoa sadaka yako. Utaendelea, wengine wameshaanza kutoa sadaka zao za shukrani. Ukiguswa uendelee kutoa sadaka ni sawa, maana wewe mwenyewe ndio Kutafakari, kuangalia Mungu amekupigania kwa kiwango gani. Utaandaa sadaka yako yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unaona ni unapaswa kumshukuru Mungu kwa muda wote Mungu amekutendea makuu. Nimekwambia ni wiki ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu ambayo amefanya. Kwa hiyo utaandaa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, utaileta hapa. Wale ambao wako kwenye mtandao watatuma kwenye sadaka ile ya mtandao. Jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana, maana Mungu ametulinda siku zote hizo, maelfu kwa maelfu ya siku tangu tulipozaliwa mpaka kufikia wakati huu. Baada ya hapo sasa, baada ya nguvu hiyo ya kushukuru, baada ya nguvu ya kushukuru kwa ajili ya yale ambayo tunaamini tumepokea, haijalishi mazingira yanakataa kiasi gani, lakini nguvu ya Mungu inaenda kutenda kazi. Tunakwenda kuyapokea kuanzia leo, tunaenda kuyapokea mwezi huu wote wa Januari. Ni kwamba yale yote ambayo yamebaki tunakwenda kuyapokea. Kwa kila mmoja ambaye alitarajia jambo fulani ambalo hakulipata, amini kabisa tunakwenda kulipokea, na utakapolipata ni vema ukamshuhudia Bwana, mshuhudie Mungu, maana Mungu shuhuda pia ni shukrani. Mungu pia anapendezwa. Ni sawa na mtu aliyerudi, kama nilivyokuambia, ukamshukuru rafiki yako aliyekusaidia. Mungu yeye ni zaidi na atatenda zaidi na zaidi ili uzidi kumshukuru. Haleluya. Basi tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo haya makuu alivyotulinda, alivyotuponya, alivyotubariki mwaka wote wa 2023. Kwenda kumshukuru, na tutashukuru hata na yale ambayo tunatarajia kuyapokea wakati wowote kuanzia sasa. Baada ya hapo tutakwenda kumwomba Mungu sasa kwa ajili ya mwaka wa 2024. Mungu atuinue, tusiwe watu wa kawaida, watu wa huduma ya Kristo Liseta wasiwe watu wa kawaida popote pale, wale walioko kule mikoani, wote ambao wako kwenye huduma hii ya Kristo wasiwe watu wa kawaida. Mungu akatuinua. Haleluya. Simama. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, kwa ajili ya uponyaji wake, kwa ajili ya baraka zake mwaka wote huu wa 2023. Ni wiki ya kwanza hii, tuendelee kumshukuru Mungu akaendelee kutenda matendo makuu.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, weza Baba, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, wainua, wainua Yesu, wainua Yesu, wainua, hakuna kama wewe, wainua
Unaweza unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna wainua, wainua Yesu, wainua
Yesu, wainua Yesu, wainua, hakuna kama wewe, wafungua, wafungua Yesu, wafungua Yesu, wafungua, hakuna kama wewe, mponyaji, mponya Yesu, mponyaji Yesu, mponyaji, hakuna kama wewe.
fungua, ponyaji, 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 hakuna wewe.
Haleluya.
Basi tamka maneno haya, sema: Baba, nakushukuru kwa kuwa umenilinda
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenilinda mwaka wote,
mwaka wote, siku 365.
siku 365.
Nazidisha mara miaka yangu niliyo nayo, nazidisha.
Nazidisha mara miaka yangu niliyo nayo.
Baba, umenilinda maelfu ya siku.
Baba, umenilinda maelfu ya siku.
Ninakushukuru kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu.
Ninakushukuru kutoka katika vilindi vya moyo wangu.
Sema, umeniponya.
Umeniponya Baba, nakushukuru.
Baba, nakushukuru, umeniponya na magonjwa mbalimbali.
Umeniponya na magonjwa mbalimbali.
Nakushukuru Baba,
Nakushukuru Baba,
magonjwa ambayo mengine hayana hata jina,
magonjwa mengine hata hayana jina.
umenilinda mimi, umeniokoa hata sasa.
Umenilinda mimi, umeniokoa hata sasa.
Wengine wameondoka, wamekufa kwa magonjwa hayo,
Wengine wameondoka, wamekufa kwa magonjwa haya,
lakini mimi umeniponya.
lakini mimi umeniponya.
Baba, nakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa na utukufu.
Ninakushukuru Baba, umenibariki mwaka mzima, sikuweza kufa njaa.
Ninakushukuru Baba, umenibariki mwaka mzima, sikuweza kufa njaa.
Umebariki kazi za mikono yangu, umebariki biashara yangu, umebariki watoto wangu,
Bariki kazi za mikono yangu, bariki biashara yangu, bariki watoto wangu.
umebariki niingiapo na nitokapo.
Umenibariki niingiapo na nitokapo.
Baba, nasema asante na kushukuru.
Baba, nasema asante na kushukuru.
Basi tulia, fumba macho yako, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, adui amefanya kila namna aweze kutuondoa, aweze kutufuta. Ametega mitego ya kila namna katikati ya mama yule, katikati ya baba yule, katikati ya binti yule. Baba, lakini hakuweza, kwa ajili ya mkono wako haukupungua katikati yetu wewe Bwana. Asante, tunakushukuru kwa matendo makuu. Tunakushukuru si kwa ajili ya wema tulio nao wewe Bwana, si kwa ajili ya wema tulio nao wewe Mungu. Baba, tunakusema asante, asante, ni kwa neema yako, ni kwa uwezo wako na nguvu zako. Nasi tunaamini Baba, liko kusudi ambalo unatamani tuweze kulifanya. Baba, tunahitaji sasa tukalione, tukaweze kufanya yale yanayokupa utukufu, ili jina lako likapata kuinuliwa. Asante pia kwa jinsi Mungu unavyotuwezesha siku hadi siku. Tumekuona wewe Bwana, umetuponya magonjwa mbalimbali, umetuponya magonjwa ambayo hayaeleweki, hata madaktari wenyewe wameshindwa kuyaelewa. Maana yako magonjwa yanayoibuka ibuka siku hadi siku na yanaondoa maelfu kwa maelfu ya watu, mamilioni kwa mamilioni ya watu. Lakini Baba Mungu umetupigania sisi, umetupigania sisi. Leo tuko mbele zako, tunakushukuru wewe Bwana, tunakushukuru. Magonjwa yamepita, yako magonjwa ya korona yamefagia watu wengi, lakini sisi tuko mbele zako Baba, tunarudi kukushukuru, si kama wale kenda walioishia hawakuonekana. Yesu kasema wako wapi wale kenda uliwaponya lakini hawakurudi. Baba, sisi tunarudi mbele zako, tunakushukuru wewe Bwana. Baba, ukapokee shukrani ya mama yule, ukapokee shukrani ya baba yule, ukapokee shukrani ya binti yule. Ee Mungu, kwa matendo makuu ambayo umefanya kwa ajili ya kila mmoja. Asante mfalme wa wafalme. Baba, tunakuja tena mbele zako kwa ajili ya baraka zako ambazo umetupa Baba wa mbinguni. Asante kwa ajili umebariki kazi zetu, umebariki biashara zetu, umebariki ee Bwana watoto wetu, familia zetu. Baba, tunakushukuru hata na mifugo na mashamba yetu. Yesu umebariki. Mungu, tunasema asante ee Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru mfalme wa wafalme. Baba, na sasa Yesu Kristo, kuna yale ambayo tuliyaleta mwaka 2023 ambayo Mungu wa majeshi tunaamini na hayo pia tunakwenda kuyapokea. Haijalishi mazingira yanasema nini, tunaamini kwamba tunakwenda kupokea. Tunakushukuru kwa kuwa kuanzia leo, kuanzia saa hii tunakwenda tunaamini kabisa kwamba tumekwisha kupokea. Tunakushukuru kwa kuwa yote umekwenda kutimiza. Kwa yule ambaye alikuwa anataka mtoto, amepokea mtoto kwa jinsia anayoitaka katika jina la Yesu. Amekwisha kupokea. Na yule aliyekuwa anataka biashara yake ikue, amekwisha kupokea. Ile biashara yake inakwenda kukua kwa namna ya ajabu wala sikuelewa, maana tayari imekwisha kukua kwenye ulimwengu wa roho, atakwenda kuiona kwenye ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu. Na yule ambaye Mungu wa miungu anahitaji afunguliwe kwenye eneo fulani, Fungua kuanzia sasa, amepokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana katika ulimwengu wa roho umekwisha kutenda, ee Bwana Yesu, ni wewe unayetenda hayo sasa katika jina la Yesu. Haijalishi mazingira yanasema nini, tunaamini kabisa pamekwisha kupokea, maana neno lako ni sheria. Wewe si mwanadamu hata useme uongo. Yesu Kristo, watoto wako wamekwisha kupokea yale yote ambayo walitarajia wapokee 2023, sasa hawakuyapata, wanakwenda kuyapokea mwezi huu. Kuanzia dakika hii wanakwenda kupokea, maana ni wewe unayesema wala si mimi. Ni wewe uliyetoa ujumbe huu kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukafanye kama ulivyokusudia kwa ajili ya kila mmoja aliyekimbilia madhabahu hii, ee Bwana, hata wale walioko kule Kimara, hata wale walioko kule Iringa, hata wale walioko kule Buza. Yesu, mkono wako haujapungua, ee Bwana. Wamekuja mbele zako, wako mbele zako, wakapokee ee Bwana yale ambayo wameyakusudia wayapokee mwaka uliopita, nao wakayapokee ee Bwana. Tunatoa shukrani zetu siku ya leo ee Bwana. Wale wengine hawakurudi, sisi tumerudi mbele zako kutoa shukrani ee Mfalme wa Wafalme. Baba, usimpite hata mmoja katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea sifa na utukufu, maana ni wewe Mungu unafanya zaidi ya vile tunavyoomba na kushukuru. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Haleluya. Tutakwenda kuabudu wimbo mmoja tena. Amini kabisa umekwisha kupokea. Amini kabisa kwa nguvu hii ya kushukuru, umekwisha kushukuru, umeshapokea mahitaji yako. Yatajidhihirisha kuanzia siku ya leo, yatajidhihirisha na utauona mkono wa Bwana ukitenda kazi kwa staili ambayo wewe hujawahi kuona, kwa sababu neno la Mungu siku zote ni sheria. Akisema amesema, si kama mwanadamu. Mungu anatumia watu na ni Mungu ambaye anatumia watumishi wake hata sasa. Haleluya. Basi tutaabudu wimbo mmoja, halafu sasa tutaenda kumwomba Mungu sasa kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Mungu akatuinue, tusiwe watu wa kawaida. Kila mmoja kwenye kile anachokifanya. Kama wewe, hata kama wewe ni mama wa nyumbani, naamini kuna kitu pale unafanya, na vile vile unaweza pia ukapeleka maombi yako kwa mwenza wako. Yamkini yeye ndiye anayechukua nafasi kubwa sana kwa ajili ya maisha ya familia yako. Maana hizi baraka haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, Mungu anapotoa yeye haangalii. Ila wewe unaweza ukaona kwamba ni vema nimwombee mwenzangu, basi omba, muombee, kwa sababu mwaka huu tunataka watu wa huduma ya Kristo Center wasiwe watu wa kawaida, wasiwe watu wa kawaida. Mkono wa Mungu ukapite kwenye kila eneo, kwa watoto wa shule, kwa watoto watu wa shule wakaweze kuperform vizuri, na wale walioko kwenye chuo, kwenye vyuo wakaweze kuona mkono wa Bwana ukitenda kazi kwa namna ya ajabu, wakainuliwe kuliko kawaida. Biashara yako ikainuliwe uliyoianza. Kama ulianza na kaduka kadogo, ukaanzishe supermarket, kusudi lako la kibiashara, mpango wako, mradi wako ukaweze kukua kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo ukaingia kwenye kipindi hiki cha 2024, utaratibu wako uliopanga ukapate kuibuka kidedea, ili Mungu, utukufu wa Mungu ukaonekana. Haleluya.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema damu
Damu
Inanena mema,
Inanena mema,
inanena mema, damu
inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
ya Yesu inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema, inanena mema, hiyo
inanena mema, damu
inanena mema, damu ya